Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Leta huyo mzee sasa hapa.
Mwala, ati huyo mzee ulisema ana eh?
Ah ah, mlete Mwala.
Ngoja.
Eh.
Tunasema mzee anafanyaje Mwala?
Mlete huyo mzee.
Tunataka kusikiza.
Aha. Huyo mzee alikuwa wapi?
Tumesubiri.
Huyo mzee
Eh,
inasemekana.
kwamba
Sasa mimi siko kwa hilo swala.
hamna
Mzee inasemekana ati alienda kudai share yake.
Hauko nini? Wapi huko?
Si mtoto anaolewa? Sasa si mahali inatolewa. Sasa akaitisha share yake.
Amekuwa akaitisha share yake kwa sababu alikuwa haishi na huyu mtoto. Alimpachika mdada mimba na akapotea.
Ama waliwachana?
Walikuwa wameoana na mke wake, lakini sasa wakawachana, mzee akawa amepata majukumu mengine kwa miaka 27.
Kisha kwa muda wa waliachana for how long? Na huyu msichana anaolewa labda ni miaka kama ngapi hivi?
Situchukulie tu kuanzia hapo 27 because sasa
Inamaanisha kwamba hajalea huyu msichana, waliachana immediately mtoto amezaliwa.
ukiniuliza hiyo maswali mimi sikukuwa hapo. Sikiza hata wewe pia.
No, I'm just asking. Nataka tuelewane.
Hata wewe usiulize maswali aina hiyo. Sikuulizaji.
Umesema
Wakati wewe unasema mimi sikuulizaji.
Melody, kuwa mpole, wachana na Mwala.
nataka kuelewa.
Ah ah, usikuwe afisa.
Nyamaza. Au niulizaji, wewe si polisi, mimi ndio polisi.
Wacha Mwala asimulie kisa.
Nasema waliwachana kwa 27 years. Details enda umuulize. So inasemekana ati mzee asipewe haki yake. Mimi nikashindwa au mtu asipewe aje?
Mzee amepata mahari imeletwa, watu wamegawana. Sasa nadai share yake.
Anaitisha yake, alafu anaambiwa ati wewe mtoto akilelewa ulikuwa wapi?
Bas, ndio Melody alikuwa anauliza alikuwa
Exactly, good question.
Ati good
wapi?
Hakuna ndio ninauliza.
question. Wewe mtoto kama si baba, nyamaza.
A very
Kama si baba,
Tangu anze kuongea hujamaliza. Maliza. Ukimaliza uniambie niongee.
kama si baba, huyu mtoto angekuwa wapi?
What I'm asking is, what I'm asking is, umemaliza?
Wangetoa wapi mtoto? Shamba bila mbegu inaweza zaa kitu.
Okay.
Tulia.
Unaweza kuwa na shamba eka 10 na
Okay, Mwala.
tembe moja ya mahindi inaweza jaza hiyo shamba.
Sawa Mwala.
Ni ukweli ama si ukweli?
Tosha.
So leo hii mzee ananyimwa haki yake ya mtoto na ni alifanya mtoto akuye kwa hii dunia.
So nitaongea ama utaendelea kuongea?
Excuse me, you old man, you want to lecture us? Hata we tupatie time pia si tuongee.
Hata unanitukana.
No. Hata we ndio wengine wale wataenda kudai mahari ambapo. Nyamaza.
Haujui mtoto amekuwa kila nini akivaa nini.
Kwani wewe utaongea tu peke yako sasa?
Kwa
Sijui aje mtu baba is the producer.
Ah, nyamaza. Can you keep quiet? Melody.
You produce the child.
Wacha tusikie maoni ya Melody. Ah.
Hey.
miaka 27 ina maana kwamba huyu mbaba hajawahi kutoa hata shilingi katika kumkuza na kumlea huyu mtoto msichana. Ina maana kwamba hajui mtoto amekuwa kila nini, hajui mtoto amekuwa akivaa nini, hajui.
Lakini alimleta duniani
Nyamaza, ni mimi naongea. Hajui mtoto how she has ended up. Mungu amemjalia amekuwa msichana mzuri mpaka anaishia katika ndoa, na si ndoa ya kamwiste, ni harusi. Eti leo hii anakuja kuomba apatiwe mahari. Wacha niseme hisia zangu za ukweli ni hivi.
kama kuchangia.
Nyamaza. Wacha niseme hivi, we nyamaza.
Usinikemee hivyo kikwetu.
Hapa ni kwenu.
Hapa si kwenu, hapa ni kwa studio. Na yale mambo ya mila gani?
Kimila sisi hatukemewi hivyo.
Kwenda nenda kafanye mila na wakwenu kule.
Ukipanda lori ya mchanga ukiteremka
Sikia, tuendelee. Nasema hivi. Mimi kama ni huyo mtoto tuseme kwa miaka 27, I will just want maybe to know labda baba alipotea kwa nini. Kama kuna tangible reason, kama kuna reason muhimu as to why baba alitoka kwa maisha yangu, hakuweza kunilea.
Kama alienda kazi zingine.
Kama ni reason ambayo kweli ina make sense, hapo naweza nikareconsider nikasema baba, kwa sababu Biblia inasema katika kupeana msichana wakati wa ndoa, it is the father, biological father, ku walk you down the aisle.
Yes, yes, exactly.
Ndio ninasema nitazingatia kama kweli kabisa huyu mbaba alipotea kwa sababu ambazo hazingeepukika na hakuwa na ubaya na mimi kama mtoto wake, kama damu yake, ninaweza nikaruhusu aje apatiwe mahari.
tu...
Lakini kama aliacha tu na akaenda na akaenda, hata mimi nitaomba msamaha baada ya kutompea mahari.
Maybe baba alienda kufanya
Jambo Kenya, shh.
Mungu elewa.
we
Jambo
Usiongee vibaya.
9 months.
Ah, we nyamaza. Na ganga nyeshambo, si hata we ujibebe basi tumboni mwako.
9 months.
tutengeneze.
Yes. Yes.
Asante.
Asante sana. I think mwisho wa siku ni ajichukulie tu baraka zake, ajizolee tu baraka, arudishe moyo chini, aombe msamaha, ajizolee tu baraka zake.
Ndio mzazi.
Na pia Mwala nyamaza, ushasema.
Lakini nilikuwa naenda na lakini isiwe ni kisababu cha wanaume kutowajibika na kuacha watoto wao wakihangaika wakijua after all siku zikija siku za baadaye mtu anaweza enda akapata mahari. It is wrong.
Ene cha kimsingi ni kwamba kila jamii, kila mila, kuna wazee na wamama wanajua vile mwelekeo huwa kuhusiana na mambo ya mahari.
Kwa hivyo koti yesi amua ati unyimwe mahali.
Nani alikuwa ameenda kotini?
Si baba?
Na akaambiwa hakuna.
Lakini hata yeye angeenda kwa wazee wa kwao.
Koti ikakataa.
Kwa nini naye anaenda kotini? Hii ni maneno ya wazee.
Si kwa sababu wazazi walikataa, wa familia walikataa, ikabidi hawezi chukua sheria mkononi.
Ah ah. No. Mwala. Hata huyu mzee ana mate marefu sana.
Na tamaa.